Ili dude.
Kwa sababu si ndo wanavyotaka.
Wanataka wakina nani?
Wakina nani hao?
Mafans wanataka.
Wakina Nikimbishi ndio wanataka hayo mambo. Nikimbishi ubishi wake unampa kwamba AliKiba mziki wake ni wa kuungaunga.
Ehe.
Ndio kapatia.
Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu umesema neno kubwa kwa kila mtu anauelewa wake.
Hataki kuzungumza.
Labda uelewa wake bro umefikia mwisho. So tukubali.
Ah.
Ehe, kwa nini umeuliza swali hapa?
Kwa hiyo umeona mashabiki saizi wanataka hii.
Kwa sababu mziki jinsi ulivyo, Ali kawapa favors huko, mimi nikaona kwa nini nisije huko.
Ah.
Yaani tunawachanganyia tena watapata kile kitu kinachotaka.
Yaani unashirikiana na mimi kuwashambulia watu.
Tunawashambulia kwa sababu Kiba is Kiba.
Kings.
Yeah.
Basi
Kwa kama tukipiga huku tunataki na huku, wapi mnataka kwingine? Wakisema next time tunawaimbia sasa bolingo.
taarabu.
Taarabu itakuwa yenyewe. Bolingo kama mmeshafanya fanya.
Bolingo tushapiga sana hiyo.
Hivi Abdu itakuwa ni kama mdundo wangapi yuko na King? Wanne. Unashindilia sana na bwana King.
Mtambele, Singo, Kidela,
Kidela, unaona zilivyokuwa nyingi?
Hainogi.
Unaona? Nne fulani hivi, nne.
Alafu unajua tena nyimbo yako ulofanya na nini jinako, mimi pia nilipiga kakitu mle ndani.
Ziko nne. Unaona sasa?
Uliongopa hujafanya kitu.
Lakini sauti yake ilikuwepo.
Ilikuwepo.
Si ndo kuongopa kule.
Si ndio nimefanya?
Wewe ukitaka kujua kaongopa, mwambie arudie alichokifanya.
Akumbuki.
Hivi unaanzaje?
Kwa kumbe aliongopa tu kidogo. Ni kwa nini zimekuwa nyingi kwa AliKiba?
Ha?
Imekubali. Abdu, kwa nini zimekuwa nyingi sana kwa AliKiba huko?
Sio nyingi, ila kwa sababu mziki unamtafuta mwenyewe.
Okay.
Kila mziki una mwenyewe.
Okay.
So Ali alivyokuwa ameweza kuonyesha anaweza kufanya kitu, akawa kama ame chemistry na kile kitu ambacho mimi nilikifanya.
Au nikubali?
Basi nakukubali mwanangu, nakukubali.
Sasa si ndio hivyo? Sasa mimi nakubali.
Nakukubali, nakukubali.
Si ndio hivyo?
So kukawa kama kume chemistry hivi, tukaona kwa nini sasa tuende mbali. Hapa hapa tukatengeneza kitu.
Okay.
Tu introduce ngoma maana time yenyewe inasonga.
Bana.
Hii ngoma inaitwaje? Na nani ameproduce?
Ngoma ameproduce Yogo, inaitwa Hainogi.
Yogo Beats.
Kwa hiyo tukae tayari kuwa kwamba kuona kweli alinoga au linanoga.
Mimi nataka kulisikia.
Yeah. Dude lenyewe ni exclusive vile.
Hapa hapa. Once more, yani kama lingerudiwa hivi.
Once more.
Once more.
Ndo haya. Hii ni exclusive hapa hapo unajua.
Yeah man. Oya, dakika 0 RDJ Span aliweka sawa hilo. Au sio bana?
Hebu liweke sawa tena, lina kitu hilo.
Tulisikilize tena kwa mara nyingine. Mara chache, ni ngoma chache sana zinafanywaga hivyo humu ndani.
Hainogi.
Ukisikia hivyo, unajua kwamba kuna kitu.
Kweli eh?
Lazima.
Producer Katisha, shout out sana kwake, au sio bana?
Piga gitaa moja.
Umecheza mshindo milionea time ya exclusive kwenye Empire, Abdu Kiba akiwa na Ali Kiba. Hainogi ndio umetoka kuisikiliza, hiyo ni ngoma mpya. Tunaipataje? Tukasikilize wenyewe nyumbani. Iko
Meneja. Kila sehemu ipo jamani.
Niko mjini.
Mbona kama fujo jamani.
Kwa hiyo tunapiga tu Hainogi.
Zinapatikana tunaponunuaga kule nyimbo.
Unaisearch Abdu Kiba.
Boomplay, iTunes, Audiomack, kote huko katika hizo platform zote hizo zinapatikana huko za digital.
Yeah.
Yeah. Kuna salamu zako hapa Kiba.
Yo, mimi naitwa Tito, natokea Dodoma. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa AliKiba, tokea Masindelela nini namsikiliza mzee Kiba. Kwa hiyo mimi ni shabiki wangu, shabiki wake mkubwa sana wa AliKiba, namkubali sana mwamba. Yuko vizuri. Kwa hiyo kama vipi nini timu Empire Ijumaa mkija mngekuja naye tu kama vipi mwana, kama kawaida, au sio? Kwa hiyo mzee Kiba, Dodoma nakuhitaji kipande hichi mzee, ujumuike na wana wote, tunakukaribisha sana mzee Kiba. Tuwe pamoja sana, au sio? Dazan na Joninje mngemchukua huyo jamaa mje naye Dodoma.
Efm bila Empire hainogi. Si umeelewa?
Noma sana. Sema ni kimbishi bana, kachafua Twitter huko.
Tena anko kafanyaje?
Kamshutumu King Kiba kwamba anapiga chorus kali verse unga unga.
ila
Hiyo kazi tunamwachia Frank Frank abonge naye bana.
Anko kachafukwa.
Na AliKiba si ndio huyo hapa?
Bana.
AliKiba, ujumbe wako usikilize vizuri.
Haya, msiwe mna ukinipigia mimi usinipigie kuniuliza maswali ya Harmonize.
ALIKIBA wala Diamond wala wasanii wote wenye Shobo Town. Niulize mambo yangu. Asante.
Sawa, kama unataka tukuulize mambo yako basi tuambie. Kikosi kazi. Kazi mpya lini? Maana mlikuwa mna speed, tunaenda kufunga mwaka huu.
Wasanii wako wengi, wasipotoa Nikki Mbishi watatoa mabantu. Kwa bora mdili na wale watu ambao washaleta ngoma hapo zinapigwa. Kama mtu unamwona hajatoa ngoma, mchunieni siku akija. Sasa hivi tunaona mna kazi. Lakini sio eti interview za udaku udaku, nikishakataa kujibu hayo maswali ndio mnaamua kuingizia mambo ya kikosi kazi, mnatoa ngoma lini? Nitegemee hilo swali ndio lile la kwanza kabla kuniuliza mambo ya kina ALIKIBA.
Huyo ni Kimbishi huyo.
Kimbishi. Noma sana. Anko bwana. Anko amemchanganya huko bwana. Hatakusikia kabisa hayo mambo.
Ah, King Kiba yuko
Eh bana.
Yaani maswali la weusi ndio lile la kwanza.
hapa.
Noma sana.
Sema ALIKIBA bana, mimi bana kuna kitu kiko hapa niruhusu tuliseme, au sio bana? Mimi swala la Nikki Mbishi hapa aliposema kwamba mziki wako ni wa kuungaunga. Hey.
Nikimbishi ndo kasema hivyo.
Hey. Anasema tu unatengeneza chorus kali lakini huko kwenye verse bana wewe unaunga sana.
Ni kweli. King bwana. Ni kweli. Kapatia. Sasa mimi nitajuaje? Unajua sio kila mtu, unajua kila mtu ana level ya uelewa. Unaweza kuwa unabishana na mtu hapo kumbe mwenzako ndo pale alipofika. Ndo anaelewa pale tu.
Ndo kaishia hapo.
Yakaishia pale. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Pengine katika uungaji wake na uelewaji wake wa muziki probably ni pale pale alipoishia yeye. Sasa wewe unamuelewa mpano, kimbishia unajua kabisa kwamba wewe kweli mimi najua ALIKIBA kwamba kiukweli of course lazima tuungeunge, sawa? Muziki lazima uungwe, producer Saidi, umeelewa?
Lazima ungeunge kidogo uende.
That's how it is. Lakini unaungaunga, je, una make sense?
Sio unaunganisha vitu vya make sense.
Si umeelewa? Yes, lazima u make sense. Mimi sitaki kumcrush, sitaki kufanya nini, lakini hiyo ni kwa sababu ya maono yake na yaheshimu maono yake. Kakaangu ni kimbishi. Na kiukweli pia nimesikia kama akilalamika, msimuulize maswali sijui na nini. Ana point. Why, kwa nini nimetaka kuuliza maswali ya wasanii wengine? Kwa nini? Maswali yako mengi.
Uliza mambo yangu.
Ana point ni nani? Mbishi wa pili au mbishi?
Mbishi.
Mbishi.
Ana kitu chake.
Ana point. Kwa hivyo yani alivyozungumza ni sawa, lakini kiukweli all in all yani